Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Brian Muraru ndiye mtafsiri kwa lugha ya ishara.
Mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai na tunapoanza taarifa zetu jioni ya leo, mawakili wa naibu wa rais aliyeondolewa mamlakani Rigathi Gachagua na walalamishi wengine wanalitaka jopo la majaji watatu kujiondoa kwenye kesi hiyo.
Mawakili Kibe Mungai na Ndegwa Njiru miongoni mwa wengine, hususan waliwataja majaji Eric Ogola na Anthony Mrima wakisema huenda wakayumbishwa katika kesi hiyo.
Jaji Mrima anasemekana kuwa rafiki wa dhati wa spika wa bunge la Seneti Amason Kingi ambaye anahusishwa na kesi hiyo, huku ikidaiwa kwamba alihudhuria harusi yake ambapo ithibati yake ni picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii.
Jaji Ogola pia anadaiwa kuwa amenufaika kufuatia uteuzi wa mkewe kuhudumu katika afisi ya rais.
Hata hivyo, mtazamaji, mawakili wa upande wa utetezi walilitaka jopo hilo kutupilia mbali madai hayo wakisema kwamba hayana msingi.
Na hivi sasa pamoja hadi katika Mahakama Kuu tupate kusikia yanayojiri katika kuhusiana na kesi hiyo.
My client will not apply to strike out this affidavit for whatever it is, but as you retire to consider the application before you, I urge you to very well bear in mind that you may be dealing with the same petitioner who is the same advocate, my lords. I will now go to the application itself. And my lords, you have been treated to the issues of bias by which have been supported by the first petitioner. My lords, there is a letter that was written by my learned friend and very good friend, Mr. John Jomo. That letter was addressed to the Deputy Registrar of this court on the 20th of October, 2024. And that letter makes serious allegations, not just about this bench, but about other judges who are not in this matter. My client, the ninth respondent, filed the special motion before the National Assembly, and one of the grounds that was before the National Assembly.
Na mtazamaji, mwanahabari wetu Ruth Wamboi yuko katika mahakama hiyo ya Milimani, anafuatilia kwa ukaribu kinachojiri na bila shaka tutakujuza yatakayoafikiwa ama yatakayojiri katika mahakama hiyo.